Uongozi wa timu ya mpira wa miguu ya Mtwara Veterans wamefanya uzinduzi wa uwanja wa Bonanza uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 32, lengo likiwa ni kuhamasisha ushiriki wa michezo mkoani Mtwara, mathalan kwa wazee. Akizindua uwanja huo Julai 6, 2024 kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mtwara, katibu tawala wilaya ya Mtwara ndugu Mwinyi Ahmed Mwinyi ameupongeza uongozi wa Mtwara Veterans kwa uwekezaji mkubwa walioufanya na kuwahasa kuutunza vyema ili uendelee kuleta hamasa ya michezo kwa vizazi vijavyo. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Ndugu zangu wana michezo wenzangu, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa katika tukio hili la uzinduzi. Na uzinduzi huu tusiwe wachoyo wa fadhila, lazima tuupe upekee. Uzinduzi mkubwa, mageuzi makubwa, na historia imeandikwa kwa Veteran Tanzania, inaandikwa leo Mtwara, timu ya Veteran Mtwara. Michezo ishakuwa jioni na wengine wameshaingia usiku na wengine wako alfajiri, lakini wamejitoa katika uwekezaji mkubwa huu ambao tunauona na ushuhuda wa macho yetu, sio wa kubezwa ama kuchukuliwa kwa urahisi. Tuwapongeze sana ndugu zetu wa Mtwara Veteran, hakika wametubeba wana Mtwara, hakika wametubeba wazee wote na veterani nzima Tanzania, na naamini kupitia hili watajifunza na wengine, na wale mlioona ndugu zangu wa Ndanda na Lindi, basi mwelekeo uwe ndio huu. Wazee waanzilishi, naomba niwapongeze kwa kuliona hili, na naamini mpaka kufikia hapa basi ilikuwa ni miongoni mwa malengo yenu. Focus ilikuwa hii, nayo ilikuwa ni component katika focus zenu kwamba baada ya miaka 20 Mtwara Veteran iwe na kiwanja kizuri cha michezo, na ndio hichi leo tunakiona na tunakizindua, na naamini kwa wale wote waliopata nafasi ya kucheza katika uwanja huu watasema na wao ni mashuhuda ni kiwanja cha kiwango cha aina gani. Ndugu zangu, tukiacha azma ya wenzetu hawa wa Mtwara Veteran kutukusanya hapa kucheza mpira, lakini kwa level yetu na ngazi yetu na hapa tulipofikia, basi kuna faida kubwa sana ya kushiriki katika shughuli hizi za mpira kwa umri wetu na shughuli zetu. Mahusiano mema yanapatikana hapa, networks zinapatikana hapa. Mwisho kabisa, niwapongeze ndugu zangu Mtwara Veterans kwa maendeleo haya. Huu ni ushuhuda mkubwa ndugu zangu, niwapongeze sana kwa niaba ya wa mkoa hili mlilolifanya. Kama alivyosema mwenyekiti wa chama, mmetuvika nguo. Kesho na kesho kutwa atakayekuja hatutompeleka na Rwanda, tutamleta hapa. Kama mlivyoweza kuweka katika mazingira haya, basi kuna mikakati thabiti ya kuendeleza uwanja huu kwa vipindi vyote kuwa katika hali hii.
Tumeuzindua uwanja wetu kwa kuita timu tatu kutoka Ndanda Veteran pamoja na timu ya Lindi Veteran pamoja na Mtwara Veteran. Kwa hiyo tumezindua uwanja wetu kwa kucheza mechi za tatu kwa kila timu imecheza mechi, zinaendelea kucheza mechi mbili mbili. Tumetumia gharama isiyozidi zaidi ya milioni 32 kuanza kuandaa uwanja na kufika hapa ambako tumefika, na kazi ya kutunza uwanja unaendelea. Tumeweza kuchimba kisima chetu cha maji, tumedrill, tumeweza kupandisha tanki ya lita 5,000 na kuweza miundombinu ya aina mbalimbali, kuvuta umeme 3 phase, pamoja na uwanja wetu wa netball, pamoja na wa volleyball, pamoja na uwanja wa basketball. Kwa hiyo viwanja vyote leo vinafanya kazi. Dhamira kuu ya kuweza kufanya maboresho ni moja tu, kwa ajili ya kuwaita wenzetu wana Bonanza wenzetu aina wa mkoa wa Mtwara wanaotaka kujiunga na Bonanza Wawe pamoja na kazi kubwa ya Bonanza ni kukuza vipaji hasa za vijana, na ndio lengo kubwa. Na jambo la pili ni kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ameuendeleza mchezo na mpaka Tanzania imefika kwenye malengo makubwa ambaye kila mmoja ni shahidi. Baada ya kuingia Dr. Samia, mabadiliko ya mchezo Tanzania umekuwa na bara la Afrika tumekuwa kama watu wa saba nadhani kwenye kiwango cha mpira katika nchi yetu. Kwa hiyo haya ni mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais tumeweza kuwa naye pamoja, na mpaka sasa Mheshimiwa Rais anaendelea kusupport michezo kama wana Bonanza na wazee wa veteran, tukaona tuunge juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuendeleza michezo nchini Tanzania. Mipango ya Bonanza ni mikubwa. Leo tumezindua kiwanja pitch ya uwanja wa mpira, lakini tuna malengo ya pili, swala la kuweka taa. Tumeweka taa moja, lakini tuna uwezo wa kuweka taa zingine 12. Kuna jambo la tatu ni swala la kujenga fence la uwanja wetu. Tunategemea kuweka fence ambao uwanja uwe na ulinzi mzuri na uwe katika kiwango ambacho hata timu za ligi kuu zina uwezo kuja kukaa na kufanya mazoezi na kucheza mpira na michezo aina mbalimbali inaweza kuwa inaendelea.
Naitwa Badru Richard Masawe, ni mlezi wa Mtwara Veteran. Uwanja wetu kwanza uko kwenye ubora mzuri na timu yoyote hapa inaweza kufanyia mazoezi kama unavyoona. Sisi tunachoomba tu, maana ya uwanja ni kupata wanachama wengine wapya, wazee wenye umri wa kuweza kucheza bonanza. Unaponiona hapa nina umri wa miaka 74 sasa hivi na naweza kucheza.
Okay, kwa majina naitwa Elias Stefano Malole. Mimi ni team captain ya timu ya Ndanda Veteran, tunatokea Ndanda. Pekee tunawapongeza timu ya Mtwara Veteran kwa jitihada kubwa hizi ambazo wameweza kuzifanya, hususan kwenye suala zima la maandalizi ya uwanja. Uwanja ni mzuri na ni kiukweli ni jitihada kubwa ambazo zimefanyika, na uwanja ni unavutia, ni uwanja ambao naweza kusema ni wa hadhi kubwa.
Majina naitwa Neema Mohamed Toka, nimetokea mkoa wa Lindi kwa upande wa Lindi Veteran. Bonanza kwa kweli wamejitahidi kuliandaa, kwa kweli wamejitahidi, wamewekeza, yani wamewekeza kwa kiasi kikubwa kikubwa sana, kwa sababu kama hapa mkoa wa Mtwara, yani sidhani kama kutakuwa kuna uwanja mwingine mzuri kama pichi ya hapa Bonanza. Yani wamewekeza sana sana, ikiwemo na wao wenyewe wanakuza vipaji kwa watoto. Kwa hiyo naona ni sehemu nzuri sana kwa ajili ya kukuza vijana, kukuza mpira kwa vijana na kupata ajira pia.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.